Tanzania tunakulilia, japo fumbua macho tuagane baba.
Naam, ni sauti ya Peter Msechu alipokuwa amefanya kazi nzuri kabisa ya kumwaga ndugu yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naangalia ubeti wa nyimbo hizi na mahali anasema, basi baba japo fumbua macho ili uweze kutuaga. TanAfrica TV ni chombo huru, chombo kinachofanya shughuli zake bila kufungamana na upande wowote, chombo ambacho hakipangiwi nini cha kufanya, bali kinakubali miongozo na ushauri kutoka kwa wanaokisikiliza na wanaokitazama online. Leo hii tutakwenda kuangazia sehemu ya pili ya Je, ni nani mhusika katika kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.
Tutaonana, Magu, tutaonana.
Tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 ni tarehe ambayo dunia inaingia kwenye historia nyingine. Taifa la Tanzania limempoteza shujaa, mpiganaji, mpambanaji Dr. John Pombe Joseph Magufuli. TanAfrica katika uchunguzi wetu tukiwa bado tumesalia katika taifa la Tanzania, na safari hii tunaangazia mitandao ya kijamii pamoja na idara ya usalama wa taifa. Mnamo serikali ya awamu ya tatu iliyokuwa ikiongozwa na hayati Benjamin William Mkapa, mtakumbuka vyema hali ya afya ya baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere kudhoofika na hatimaye kupelekwa nchini Uingereza kwa matibabu na baadaye kufariki dunia. Chombo pekee wa Tanzania walichokuwa wakikitarajia kupata taarifa za hayati baba wa taifa alipokuwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania wakati wa uhai wake ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vya usalama wa nchi hiyo. Lakini mambo yalikuwa tofauti mwaka 2021. Mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu sahihi ya kupata taarifa za ndani za serikali kuliko serikali yenyewe. Ndugu zangu wa Tanzania, nadhani mna kumbukumbu nzuri. Kwa mara ya kwanza taarifa ya afya ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kubadilika iliripotiwa na Tundu Antipas Lissu kutokea nchini Ubelgiji. Baada ya hapo taarifa hizi zikashibishwa na kushereheshwa na mtandao wa Kigogo. Baada ya hapo kituo cha Kenya cha The Citizen, KTN pamoja vikishibishwa na kituo cha Uingereza cha BBC pamoja na kituo cha Al Jazeera. Wote hawa waliripoti taarifa za hali ya afya ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa sio imara sana na chanzo chake ikiwa ni Tundu Antipas Lissu. Lakini huenda watu wakajiuliza kwa nini TanAfrica wanahitaji idara ya usalama wa taifa? Majibu yake haya hapa na yako wazi. Jukumu la usalama wa viongozi wa taifa la Tanzania na wananchi liko chini ya idara ya usalama wa taifa, kuanzia katika idara ya mawasiliano ya viongozi wetu, afya zao na maisha yao ya kila siku. Usalama wa viongozi wa taifa husika unaweza kuwa matatani, hasa kukiwa kuna mianya ya uvujishwaji wa taarifa kutokea ndani ya vyombo hivyo na kwenda nje kwa watu wasiotokea mema Tanzania ama maadui. Kuanzia kudhoofika kwa afya ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli mpaka kufariki kwake, taarifa hizi zilikuwa zikitolewa ndani ya vyombo husika na kupelekwa kwa watu ambao wanaokwenda kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii, hususan mtandao mkubwa wenye watu wengi unaojulikana kwa jina la Kigogo. Halikadhalika, siku ya tarehe 27 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 ni mtandao huu huu wa Kigogo Uliozungumzia kuhusiana na kutenguliwa kwa mkurugenzi mkuu wa bandari, ambapo baadaye siku ya tarehe 28 Rais Samia Suluhu Hassan alikwenda kufanya utenguzi huo. Swali kubwa wanalouliza Watanzania, je, ni nani muhusika wa kifo cha mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Taasisi ya Kigogo kwa kushirikiana na Tundu Antipas Lissu ndio waliokuwa wa kwanza kueneza habari za uvumi, ambapo baadaye uvumi ukawa ni ukweli. Je, kuna mwenye huruma hata mmoja kutokea katika taasisi ya Kigogo ambaye anaweza kutusaidia kutuambia ni nani dhalimu ambaye anatoa taarifa za ndani zinazohatarisha usalama wa viongozi wa taifa letu? Kwa namna ya pekee, TanAfrica impongeze Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hasa baada ya kumpata Dr. Philip Mpango akiwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo ambalo alilifanya kwa ustadi wa hali ya juu bila kutoa fursa kwa mitandao ya kijamii kudukua ama wale wanaowapa taarifa kutoka ndani kudhibitiwa kwa namna moja au nyingine, ama kukosa mianya ya kutoa taarifa hizo nje kama ilivyo hapo awali. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya uchunguzi wetu. Na sehemu ya tatu tutakwenda kuangazia katika idara ya madaktari walioshughulika kabla na baada ya kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Je, swali linabaki pale pale, ni nani mhusika katika kifo cha mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph ni Magufuli? Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.